Naam, habari wanachapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya habari na burudani na michezo. Ni sehemu gani sasa? Ni Chapesa Media. Nimekuja tena kwa mzee wangu mzee Saidi. Kama kawaida, sisi linapofanyika mbungi pa tunatimba, tunaleteana vitonge, tunauchambua, tunaudadavua mchezo ulivyofanyika pale KMC, Simba dhidi ya KMC. Simba kitoka na ushindi wa goli 2-0. Watu sasa hivi wanashangilia, shangwe na vibe limezidi. Tunahitaji dabi tarehe 1. Mchezo wa jana uliofanyika pale uwanja wa KMC manispaa ya Kinondoni, wana Simba wanasema sasa hivi ile Simba ya asali, Simba ya asali, na wana kauli yao wanasema asali na maziwa imesharudi. Matumaini yamerudi baada ya kuifunga jana KMC. Mzee Saidi na maoni yake atasemaje? Nimemletea kitonge, tutamsikiliza anasemaje mzee wangu. Habari bwana.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Mpo.
Mbona umepoa na wakati wenzao wana Simba wengi wana vibe ya kusema Simba ya maziwa, Simba ya asali imesharudi. Wewe vipi? Mbona umepoa mzee Saidi?
Unajua ngoja nikwambie. Watu wa Simba wako kwenye maumivu.
Wapo kwenye maumivu.
Kwa hiyo wakipata faraja kidogo wanaongea. Hata mgonjwa ukiwa unamuuguza, kwa mfano baba yako au mama yako, ukasikia akapiga chafya, nafsi inalizika, nasema baba kumbe mzima atapona huyu.
Tayari. Atarudi sawa.
Lakini kumbe anapiga chafya ya kukuaga wewe.
Una maana gani? Una maana gani sasa?
Yani anakuaga kwa kwamba mwanangu mimi ndio Na kwenda zangu kwa baba.
Safari.
Sasa wanasimba wakishinda mechi yoyote ile, wanajifariji kutokana na ule ushindi wanaoupata. Umeona? Ule ushindi, lakini sio ushindi ule. Ushindi unaenda kuwafunga watu goli 2, watu wenyewe wameshajichokea wale.
Semaji kasema yale maumivu yote yaliyopita kimataifa nyuma yameshasahaulika dhidi ya mchezo wa jana Simba na KMC.
Yaani mimi watu wanasema eti oh, kwani lazima uifunge si Yanga? Hao Yanga wenyewe wanalala usiku na mchana wanaifikiria Simba. Sasa mimi kwa nini siifikirie Simba? Na akifungwa Simba mimi ndio furaha yangu. Mimi akifungwa Yanga mimi ndio furaha yangu.
Wewe ndio ndo furaha yako. Ikishinda, ikikufumua wewe huku moyo pressure zinazidi, akina Moshe dawa naenda kwa tuma.
Ikishinda, ikinifumua mimi moyo unauma. Pressure zinazidi kila siku.
Kalete vidonge Moshe kwenye ile draw niletee mimi sielewi.
Wewe unafanya mchezo nini? Wewe sikia bwana. Sisi kwa sababu tuko kwenye hali ya maumivu. Yaani kama vile mgonjwa anaumwa. Kama nilivyokuambia ukipata nafuu namshukuru Mungu.
Kwa mimi hapa kidogo alhamdulillah.
Leo nimeamka si jambo. Lakini hali bado ngumu. Si aanze kuanza kuidai Yanga leo. Wewe aone vile vile babu wewe.
Ushindi wa jana goli 2-0. Kipindi cha kwanza Simba wanashinda.
Huyo kocha mwenyewe kaukataa, kasema huu sio ushindi. Kocha wa Simba kaukataa, kasema huu sio ushindi kwa timu hii.
Bado hakuridhia nao.
Hajaridhika nao hata kidogo. Sikafanya complex, sijui complex mnaita wenyewe. Kafanya complex kasema ushindi huu mimi haujaniridhisha. Kwa nini? Ni timu mbovu aliyokutana nayo kuliko Simba.
Tukiangalia kwenye viwango, KMC anaburuza mkia bwana.
Ndio maana yake sasa.
Mechi 15 alizocheza
Yaani pale yani hesabu ya juu ni 5 kwenda na mbele.
alitakiwa afunge kuanzia
5 kwenda mbele. Hapo ndio unajua Simba imetulia.
Kwani mtani wako?
Sikiliza nikwambie. Simba wakati wanacheza na Kagera Sugar. Sasa nakutajia Yanga ipi hiyo? Yanga ya Amisikiza. Sawa? Yanga ya Mbui Twite.
Mbui Twite ndio.
Umenielewa? Mi bado niko Dodoma mapolini kule. Tulikuwa tunaangalia mpira. Lakini kabla ya kucheza na Yanga, tulicheza na Kagera Sugar. Tuliwafunga goli 2 za tabu mno.
Simba mtafunga Kagera Sugar. Na hii inakuwaga ngumu sana Kagera Sugar kwa.
Kwa tabu. Tena pale uwanja wa Taifa. Nikaja nikasema hivi, mechi ya Simba na Yanga tunafungwa. Nipo Dodoma. Wakakataa watu wakasema we tumewafunga Kagera Sugar.
Na wagumu kama hivi.
Na ni wagumu, tumewafunga goli 2. Nikamwambia sasa tulieni, tukutane wote, tunajuana tabia zetu. Simba na Yanga tabia zetu zinalandana na zinafanana. Mtu asikudanganye. Simba na Yanga tabia, vurugu, ukosefu wa mawazo, yani sijui nikwambieje, kila kitu Simba na Yanga tunafanana.
Munaendana nini mapacha? Mapacha nini?
Kila kitu. Wao unaiona Yanga hii imetulia, watu hawana ziki. Yanga imetulia. Nani anakuwa na shida?
Hakuna.
Hakuna. Uongozi unafanya vizuri, timu yao inafanya vizuri. Na ndio maana umeona kumetulia. Wewe kule kukirupuka kule kunalipukaga kweli kule.
Na ndio.
Tena hata barabarani unaweza kula makofi. Nyie si afadhali Simba mnakimbiana. Kule mnakula, unakula makofi. Babu wewe wa Galatia achana nao. Kule mnakula makofi. Hawataki ziki wale.
Na ndio maana hii sasa hivi wametulia.
Wewe aliwaambia Engineer Hersi aliwaambia nyinyi mnatoka huko mmekula visamfu na mihogo yenu.
Nyinyi mnapiga mnaongea huko.
Mnajua nani Nani huyu aliyochukuliwa na Waarabu huyu nani huyu?
Bosa. Aziz.
Aziz Ki, unajua anakula bei gani? Watu wakasema wewe unatuletea dharau we.
Watu washadharau.
Sisi ndo tumekuweka pale. Sasa sikiliza. Tuachie timu.
Ondoka.
Ondoka we, iache timu yetu. We mahali pa kusema kwa kwamba hatuendi kucheza mpaka hata kushusha daraja tu. Simba mnaweza mkasema hivyo? Vipi bana? Kwa hiyo sisi yani tunajifariji. Mpaka sasa hivi mwelekeo wa timu yetu kwanza hatujui. Je, ni timu yetu au hii timu iko kwa nani? Hatujui.
Mnasema kwanza sajili mliosajili hii dirisha dogo ni sajili sahihi kwenu?
Bwana wewe, hata nani alikuja tukasema usajili sahihi.
Nani? Ile Mpanzu.
Sasa tulisema usajili sahihi. Tukapambana tukaenda mpaka fainali. Lakini kila tukikutana na Yanga wametufunua za uso. Unafanya mchezo nini?
Kwa hiyo wachezaji wakitoka wakifika wanakuja na ubora wake.
Yale majamaa yamekaa pamoja.
Lakini wakianza kucheza kwenye timu
Sasa wewe ulikuwa unanibishia nikakwambia mmoja baada ya mmoja ataondoka, kabaki Shomari Kapombe peke yake.
Kibu kasepa.
Kibu kaondoka.
Na kawaaga juzi.
Kashaondoka huyo, si nimeona mimi.
Ondoka Al-Masry. Au kile kikosi alichoenda sasa kuna Mukwala na kuna Ngoma kule.
Mimi nakwambia kazi wanayo.
Wachezaji watatu wameenda kukutana sehemu moja.
Sasa mimi nakwambia ile timu ya biashara. Nyie mnakataa.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kwa mchezo wa jana bado wewe matumaini ya kusema Wagalatia tarehe 1 unawafunga hauna.
Hakuna matumaini. Asubutu, subutu.
Bado.
Subutu. Yaani labda Engineer Hersi awe anaumwa kalazwa kitandani. Mimi sinakwambia, na ukimwona tumemfunga Yanga goli za kutosha safi, Engineer Hersi hayupo. Mimi ndo nakwambia sasa.
Hayupo, anatimuliwa?
Sijui yuko wapi. Si ndo tunaenda kuwafunga Yanga.
Huenda kama ametoka kwa kusafiri, amesafiri au ameenda nje ndio mnamfunga Yanga.
Yani awe hayupo Tanzania hii, Yanga si tutawafunga, lakini kama Engineer Hersi yupo, ngo.
Sasa yeye ni nani sasa? Hadi wewe zungumza.
Ye nani? Si kiongozi wa Yanga? We nani unamuuliza Engineer Hersi nani?
Wewe ngoja kwanza mpaka useme yeye akiwepo ndo mnashinda, asipokuwepo hamnashinda.
Kwani hebu ngoja. Wewe unauonaga wakiwa wanacheza pale.
Ndio.
Half time wakikuonyesha pale Engineer Hersi waga unamuona. Half time. Waga unamuona pale kwenye viti. Nyie si mnakaa mnaangalia tu mpira. Mnamwangaliaga pale mnamuona.
Kwa hiyo anashuka anaenda kwanza kuongea na oya, mbona
Anawapelekea simu wale vijana. Bwana mnayasikia maneno haya, kwa nini mnataka sisi tuzalilike?
Mzee Saidi.
Mpigie simu muulize kama mimi naongea vitu vya uongo.
Ngoja kwanza. After anashuka
Haya. Kaka, wale walitufunga goli kipindi cha ngapi?
ile adabu ya mara pili. Kipindi cha pili ilikuwa
Alifanya nini? Si alishuka chini yule. Na maneno yetu haya ya kutambatamba kaenda na simu. Kila kikagua na mnaona? Yaani mwalimu pale alikaa kimya, mnaona? Wasiojua Kiingereza, Kiswahili anawaambia kwa Kiingereza, wasiojua Kiingereza Kifaransa, yule dogo Kifaransa anakijua president jengesha Simba.
Kiswahili wana
Yule sasa wewe. Kipindi cha pili unaambiwa Pacome alikuwa kaa kalamba chumvi yule. Alitema mate yafiki mbali. Piga pasi kweli kweli wale. Wewe unasema nini babu?
Kwa hiyo
Tusipige kelele sisi. Sisi tuhangaike, tutafute wachezaji wa kutulindia nafasi, tusitelemke nafasi kubwa za juu. Basi tupambane kuirudisha timu yetu mikononi. Kama inawezekana tuende kwenye serikali tukalie.
kwa
Timu inaenda ile.
sasa naendaje na kati bado mnao wenyewe wanachama?
Nani anayo pale? Kama ingekuwa wanachama tunayo ile timu, tusingekuwa tunafanyiwa madhila kama yale shekhe.
Wenyewe wanachama mnao.
Hapa tu tunangojea risiti. Tuonyeshwe risiti hii
Timu sasa.
ya kununua, kama vile umeenda kununua suruali Kariakoo, naomba risiti, unaandikiwa pale. Kwa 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 kwa. Hata subirini mje muoneshwe risiti. Sijui ndio mnatokea njia gani.
Sasa kipindi tayari shaondoka.
Sasa yenu tena. Maka kitoa tu risiti. Mnapitia wapi? Hapa hapa kabla risiti haijatolewa hapa. Hapa hapa hapa. Wewe wale wezi wale.
Lakini ngoja kwanza tutafika. Tumzungumzie Chama Mzee Saidi. Wanasema Chama yule aliyokuwa anacheza Yanga, Chama yule aliyokuwa anacheza Singida ni tofauti. Chama mwenye mapenzi, Chama ana mapenzi na Simba Sports Club. Amerudi upya tena na umri unazidi kushuka. Kutoka sasa 17 jana imeongezeka na miaka 26. Na kiwango alichokionyesha. Bwana dabi wanaitaka. Unamzungumziaje Chama?
Nimzungumzie nisemeje mimi?
Performance yake alivyoionyesha jana.
Kwani mimi si Chama mlivyoanza kuongea tu Chama anarudi Simba, nikasema sawa, akirudi Simba atakuwa lulu ya wapi?
Performance kawa lulu.
Sasa kwa nini amekuwa lulu? Wachezaji waliopo hakuna mtu anayemzidi kiwango Chama.
Utaachaje kumuona Chama Lulu?
Kwa sajili walizozileta.
Hakuna sajili yoyote mchezaji anayemzidi Chama. Wala Chama angekuwa ni mchezaji wa kawaida, yani tungesajili mchezaji zaidi ya Chama, Chama asingeongelewa Simba pale.
Kwa hiyo Chama angekuwa anaokota viatu leo,
Anaongelewa kwa sababu hakuna mtu wa kumsumbua Chama pale. Na ndio maana nilikwambia hivi, Chama tukimsajili mapema tu kabla hata hajaja, Chama tukimsajili sisi tutashangilia na tutaona tumeokota dodo.
kwa sababu wa timu anayokuja wachezaji wake wako chini, yeye yuko juu.
Hakuna, wako chini, ye yuko juu. Sasa na vile vidambwidambwi vyake akiviweka, kakanyaga mpira kageuka, tunaona ndo huyu hapa, lakini hamna kitu. Sasa we subiri tuje tukutane na watu wa kushenyenta walumendagu wamekaza, ehe, ndio tutakuja kuanza kukatana.
Wakushenyeta ndo wanalia.
Mzee yule, sio mzee, miaka 27.
Kibisa wala anaanzia benchi.
Kibisawala nani? Nani?
Mpanzu.
Mpanzu.
Liba Segwe ndo anaanza na jana katumbia chuma cha pili. Chuma cha kwanza, cha pili yeye ndo alishinda.
Kwani mimi kwani nimesemaje?
Unamzungumziaje sakata Libasse Gueye na huyu Mpanzu?
Wale mimi bado Mpanzu bora.
Kwa wewe nani ni bora? Kwa nini?
Sawa kabisa. Mpanzu mimi nimeshamuona mpaka mechi za kimataifa, shamuona. Huyu Geseliagei mimi nimemuona wapi?
Gueye si ndio mechi ya pili ana man of the match anachukua tena.
Mechi ya pili sasa mimi bwana wewe, mimi nikusifia mechi mbili. Mpira hauko hivyo. Hata hao wachambuzi wenu wanaokwenda wanavaa hivi, ngoja nikuulize, suti ndio kitambulisho cha kuchambushia mpira au suti ni vazi la heshima au?
Suti ni vazi. Vazi la heshima.
Kwa hiyo pale unapoenda kwenda kuchambua mpira unatakiwa uvae suti ili uonekane una heshima.
Sio lazima, sio lazima.
Sasa unaenda wamevaa suti pale. Wale wavaa suti wenu wale.
Wale wachambuzi wa
Na wenyewe wanakuambia siwezi kumjaji mchezaji kwa mechi mbili. Wale wavaa suti wenu wale wanaokaa pale wanachambua mpira. Uongo mtupu. Mimi si ndo nakwambia.
Kwa hiyo bado,
Unakuta mtu anamjadili mtu kweli kweli, yani akiingia uwanjani unajua hey, hii shughuli. Pasi tatu tu, katoa mbili sahihi.
lakini sikulingana na matumaini anayoleta Libasse Gueye.
Matumaini gani bana?
Kacheza mechi dhidi ya nani ilikuwa ameshinda goli. Alikuwa man the match, man the match.
Mechi ipi?
Ilikuwa na Mashujaa nakumbuka. Amekuja hii tena anatoka yeye man of the match.
Bana, man the mechi siku tukutane na Wagalatia.
Mechi
Mimi ndio wanaonisumbua ndani ya moyo wangu. Na wafunga lini wale?
kwa hiyo Gueye aje ajionyeshe tena ubora wake kama
Tena mimi nilikuwa naomba Mungu wale niwafunge kabla Engineer Hersi hajaondoka.
kabla muda wake kustaafu.
Yani yeye naye aone uchungu wa kufungwa kabla hajastaafu yule.
Na mnawezekana kweli? Inawezekana.
Kumfunga. Jua litatoka huku. Jua litatoka huku litazamia mashariki.
Mzee Said, tuje comment ya bosi. Transformation imefikia wapi? Press iliyofanyika ya
Sasa transformation hiyo, si ndio anayesema hiyo transformation? Ndio anazuia yeye. Kumbe tulikuwa tunahangaika. Ndio maana mimi nilikwambia tukazane kutia mafuta ya taa kwenye shimo la nyoka watatoka.
kwenye shimo la nyoka ili hata mende watoke tujue nini kinachojiri.
Wote watatoka. Si haya yanaanza kutokea. Ile kusajili wanachama aliiongea Mangungu wapi?
Sasa unadhani
Kwenye mkutano. Sasa ile ikapotea. Naona alipigwa mkwala mzee Mangungu. Wewe nani kakwambia uongee hayo? Hakuna transformation hapo. Formation ya nini? Hakuna kuweka profession tena hapo. Mangungu akakaa kimya. Watu sasa tulivyosikia vile tukasema hata profession iko wapi? Mbona hamna? Tunaitaka profession hii ije.
mnataka vyeti vyetu, tambulisho vyetu,
Tunataka vituanze kupata vitatasi vyetu tutembee navyo.
kadi za wanachama zitoke.
Sasa alivyoona vile si tumeidai katoka mwenyewe huko. Profession mmemaliza sijui
Sasa unadhani yake kuitoa kapita wapo viongozi wake hapo kwenye press? Ile comment aliyoitoa unadhani ni haki kama yeye mwekezaji wa klabu anakuja kuitoa wakati watu wapo kwenye press?
Shekhe, nisikilize vizuri. Ya, sijui nisemeje, Mungu wangu, watu wa Simba wanielewe. Yaani nalitafuta ili jambo kuliweka ili kusudi watu wa Simba walielewe au Watanzania walielewe.
Kwa kuelewa.
Tuko katika kipindi kigumu sana. Sisi tunaona kama ni rahisi, lakini timu haijulikani iko wapi. Timu haijulikani imeuzwa, timu haijulikani ipo kwa wanachama, timu haijulikani ipo kwa Mo.
Bado mjajua
Yaani haijulikani. Sasa wewe kama timu ya kwako, wewe ndio tajiri, wewe ndio mwekezaji.
mwekezaji.
Hivi utasema na wadai Simba? Anayewekeza nani? Sasa nani alienda kukopa?
Klabu.
Na anakopa hela ya nini? Kwa shughuli gani ikiwa wewe mwekezaji upo?
Hivi kwa mfano sigara pale imechukuliwa ile imewekezwa, natolea mfano, imewekezwa. Alafu huyo mwekezaji anakuja kusema naidai serikali. Kweli
Sigara imewekezwa.
imewekezwa.
Alafu ikatoka ikaja kumdai anakuja kuidai serikali.
Yule aliyoiwekeza sigara anakuja kusema mimi nawadai serikali. Walikuwa wanakuja wanakopa hela zangu. Aliyekuja kukopa hela nani? Na ya nini ikiwa wewe ndio unakiendesha kile kiwanda? Nyinyi wana Simba, Simba inapotea.
Nini kifanyike?
Mtakuja kukumbuka twende serikalini tukaombe msaada.
Sasa taasisi nyinyi ndio mna wenye nguvu?
Taasisi ile iko chini ya serikali. Ndiyo sisi wenye nguvu, hakuna kitu chochote kitakachotusaidia kutoka kwenye mikono ya bepari zaidi ya kwenda serikalini. Mimi ndo nakwambia, nani anaijua Simba iko kwa nani?
Simba iko bado kwa wanachama.
Simba iko kwa wanachama. Mngekuwa mnaambiwa mnadaiwa kama iko kwa wanachama.
Sawa, wenda huwezi jua pengine hela zinakuja kwa ajili pengine kwa sajili wa wachezaji.
Huwezi jua nini? Hela gani? Hela. Eh bana, nimekupa mfano tu hapo mdogo.
Wenda nimeuelewa.
Sawa? Sasa unamdai nani na wewe ndio umewekeza?
Nimeuelewa.
Mimi sielewi. Unajua yani kila siku mimi natembea barabarani najiuliza. Huyu kila siku anasema unatudai. Yaani akiamka anatudai. Akilala anatudai. Ukiangalia jezi yote imejaa mo. Sabuni kila kona sabuni. Siku moja nimevaa jezi yangu mwenyewe naona nimevaa nimepiga na jinsi.
Unakosa
Nikaambiwa huko nyuma kuna namba 29.
ya nini?
Sijui sasa. Si sabuni hiyo namba 29.
Ile sabuni ya nchi ile
Ile sabuni ile huko nyuma. Aiseni yani si tukianzaga kudhalilika tunadhalilika vibaya.
imekaa kwa nyuma. Mo huyo. Kwa hiyo haikuwa haki. Naona hata Mheshimiwa Mangungu alipigiwa aliulizwa akasema mimi sifahamu jamani.
Yule ngoja mimi hebu ngoja nikwambie.
Muulizeni muhusika.
Sasa wanamuuliza Mangungu tamweshe, nikasema Mangungu kasema yule kule.
Kasema bosi.
Yule anazuia watu.
Kwa ile kauli iliyozungumzaga mara kwanza Mzee Saidi.
Sasa kumbe huyu anazuia watu. Tusiwe wengi pale, tusijisajili.
So anauliza ili aje ajue mmefikia wapi awekeze mzigo hela na yeye muweze kupata kadi kwa haraka.
Hakuna lolote. Kaweka nini? Hiyo hiyo 20,000 kila siku anasemaga kaweka milioni 20, bilioni 20 iko wapi?
Sasa Simba uone imefika hatua mzuri mpaka renki imepanda sasa imefika nafasi ya 7 na mnajulikana Afrika mzima.
Anzwa ile ndio ile hebu subiri. Ukati tuko kwenye yale matatizo ndio tunatoka kule sasa, tumegongwa gongwa sana na Yanga kampa nani? Si ndio akaja akaichukua yeye kwa miaka ile minne akiwa yeye mwenyekiti. Sawa, kweli tulimuona mwekezaji na timu yetu ilisogea.
Na mkasahau yote.
Nani alipiga kelele?
Hakuna. Hamjapiga kelele.
Sisi hatukatai kwa kushuka kwa timu, lakini mwekezaji yupo.
Ndio.
Sasa hivi kaondoka, kawaachia jamaa zake wanafanya biashara pale. Sisi kupiga kelele imekuwa kosa, mimi na wadai.
Kwa hiyo
Wazee wa Simba wote kawafukuza. Yani pale ndipo alipokuja kutumia mbinu kali sana yani.
ya kuwatoa wazee wa Simba.
Kabisa. Sasa nani anayejua Simba hapa? Na ndio maana unakuta hao wanaongelea huku, yule anaongelea kule, huyu anapiga kule, huyu anageukia huku. Na wale pale viongozi wanajua risiti iko wapi, risiti anayo yeye au risiti bado haijatolewa.
Kwa hiyo baadhi ya viongozi wanaweza kujua risiti zilizopo au klabu ipo upande gani mpaka
Wanajua risiti iko wapi. Na ndio maana yale maneno yale ya kusema Simba itakatika vipande vipande, Mangungu akisema akae kwenye mstari kweli. Kwa hiyo kuna hatihati Simba imeshachukua. Mungu wewe tunusuru ya Rabi. Hey.
kwenda imeshaondoka tena.
Tunusuru ya Rabi.
Nyinyi wana Simba sasa, wana wanachama sasa, kwa nini hamupazi sauti?
Yaani hasa wanachama wenyewe tunapazwa sauti wapi?
Nyinyi kama wewe Mzee Said, wewe si mwanachama?
Wewe unapaza sauti wapi? Ukipaza sauti ndio unaletewa polisi.
Ukaenda
Sasa ukipaza na usiifute hii. Mimi ndo nakwambia, yani keshatuibia sana sana mpaka tumeshtuka. Yale tu matangazo ya kwenye jezi peke yake, ile ni pesa. Bado hela tumeshaenda robo robo mara ngapi? Pesa. Hivi tupige hesabu hela zote wanazotoa kafu. We bado hujapata faida. Na nani anaweza kafanya biashara bila faida? Akawa yeye ni mtu wa kula hasara kang'ang'ania tu nginyi kaka. Nani? Sasa ngoja nikukumbushe. Yule aliichukua sigara mpaka leo sigara imepotea.
Sigara FC.
Sigara Sports Club. Kulikuwa kuna timu inaitwa Sigara, ilikuwa tishio.
Yeye ndo akaenda kwa akawa mfadhili wa ile timu.
Yeye akawa ndio mfadhili. Sigara ikapotea mpaka leo. Paka hata klabu haijulikani, paka viatu.
Mpaka wachezaji hawajulikani.
Mpaka Logo yao haipo, haijulikani.
Yaani kwanza hata jezi ya Sigala siioni siku hizi. Akaja akaibeba Afrika Lioni, hata jezi haionekani.
Ile ikawa anasema huyu pacha wa Simba Afrika Lioni.
Yaani sasa Sasa hivi kinachoonekana Samata ndio ameibeba ile logo.
Alikotokea Samata katoka Afrika Lioni akaja Simba.
Ukitaja unahitaja wewe. Yaani imepotea na huku ndo tunakokwenda.
Mzee Saidi.
Mimi ndo nakwambia serikali isiposhtuka tunapoteza kitega uchumi kingine. Yaani serikali inapoteza kitega uchumi kingine ambacho chenye mashabiki wengi. Sisi Arabi sijui tunaenda wapi sasa. Ndio yale maneno, unajua maneno yanaumba. Na ndio maana kuna watu walisema nendeni mkashangilia timu zenu huko mnazokaa. Kwa hiyo ile sio timu yetu. Sasa na wao wanaingia, maneno yanatengenezwa.
Kwa hiyo Kwa ile press ya Dr.
Maneno yanaumba.
Mo na GB walikuwa sahihi kuongea yale mambo.
Wako sahihi. Kwani mimi si nilisema yule aliyokurupuka taarifa kwa umma, jeshi la polisi liwakamate wale. Wale ndio wanajua. Mimi sina kwa wale wanajua. Risiti anayo nani?
Ya timu.
Ya timu. Yaani hapa tumebakiwa kuoneshwa tu risiti hii hapa jamani, mali hii ya mtu fulani.
Wachieni timu yetu.
Achieni timu yetu. Sasa ndio hapo sasa. Shughuli itakapokuwepo. Simba imeuzwa. Ukiwaambia Simba imeuzwa, sio mzee haipendi Simba.
Bado haijauzwa, bado nao wanachama.
Bado haijauzwa. Ele iko wapi?
Sipo kwenu chini ya miliki yenu mzee Saidi.
Nani?
Sio wana Simba wenyewe wanachama.
Nani? Hakuna hata mzee mmoja aliyetoka na kwenda kuongelea timu.
Yule mzee kwenye kikao ile sio yule mzee nani alikuwa?
Mzee gani? Sasa kile kikao pale mnakimbiana, kile kikao cha kukimbiana.
Ule mkutano alikuwa mzee nani yule?
Si yule mzee yule mwenye masharafa yule mwenye mvi yule. Ndio huyo huyo aliongea maneno ya busara.
Mzee Shafi si mzee nani yule?
Mimi nakwambia hivi, hali tulionayo ni ngumu. Sisi tunahitaji haraka msaada wa serikali iingie pale. Ipeleke maodita wakaodit deni hili linadaiwa deni gani? Sisi tunakwenda jamani wenzenu, Yanga tusaidieni. Manja alisema na wadai Yanga. Kaambia unasemaje wewe?
Ile nakumbuka historia.
Unatuda
Wazee wakamwambia unamdai nani?
Unamdai na wazee wakamuita Aisenjo. Kunchebai. Kulkapeto. Toa hapa. Nini bana? Mimi dai nyinyi wapi?
Ndiko maandishi kwa wapi?
Maandishi, oh, mimi toa pesa nyingi, fanya vizuri. Akamwambia we.
Afunda si Manja alitaka hadi akope Yanga ili akawekeze timu yake, akaitengeze timu yake nyingine, akope logo ya Yanga.
Sasa
akaitengeze, akaanzishe timu yake.
Mimi nakwambia Mayanga majanja.
Wazee wakamwambia oya wewe. Hakuna mkopo hapa.
Wewe unafikiri mpaka leo Baraza la wazee lipo Yanga.
Aliongea babu.
Nyie huku mmefuta. Mwindi mjanja.
Baba wazee kumbe Simba kuna?
Hakuna baraza la wazee. Mimi kila siku naongea na mzee Dalali. Baraza la wazee lishafutwa.
Limebaki la wanachama tu.
Wanachama peke yao. Kwa hiyo wanachama kuwachukulia timu ni rahisi. We serikali yenyewe inawatambua wazee, nyie eti mnawakataa wazee. Watu wametengeneza mambo nyie mnashangaa. Wazee serikali inawatambua. Nyie mnakuja kuwakataa. Sasa wale si watakuja kusema mambo mengi, watakwambia tunaweka kofia. Walimvulia Manji kofia wakaweka pembeni wazee wa Yanga. Wakamwambia utaona kama utashinda wewe. Kila kigeuka huku kala. Kila kizunguka huku kachukua. Watu wakamfuata Manji, wape timu yao wao.
Kaombe msamaha.
Kawaombe msamaha. Wanafanya mchezo. Sasa huku Simba atavua kibaragashia nani? Atavua huyu GB6 au Dr.
Hapo akina
Mo atavua? Dr. Mo mimi tangu nimemjua mdogo wangu hajawahi kuvaa kibaragashia.
Hana vaa bwana.
Lini alivaa kibaragashia? Niletee picha hata moja aliyovaa Dr. Mo kibaragashia.
Vaa mzee sasa.
Lini alivaa?
Alivaaga nakumbuka alikuwa
Haya, mwingine nani kavaa kibaragashia?
Wapo akina Mnandi.
Mnandi anavaa kibaragashia. Labda huyo Mnandi nisiomjua. Wewe unafanya
Akina Shabani, mpira pesa.
Wewe yule ndo achana naye kabisa. Labda Shabani yeye.
Shabani mpira pesa.
Ndo anavaa Ustaz Shabani. Mimi nakwambia nani anayeiokoa Simba? Hapa sama yetu ni serikali itusaidie. Na wanachama na wapenzi wa Simba tuanze kupiga kelele, timu inakwenda hii. Mtakuja kukubali maneno yangu, mtakuja kusimama kwenye mchanga wakati huo. Mimi nimeshakuwa mchanga.
Kama kwa stop.
Kama kwa stop.
Kwenye kaburi lake mzee.
Baba, tunafungwa kila siku kama tumekuzi tusamee. Tuuzi.
Hiyo ndo kilio kinachoendelea. Mzee Saidi, neno la mwisho tumalize. Una maono gani au maoni gani kwenye klabu yako?
Klabu yangu ipi?
Simba Sports.
Ile klabu bado mimi sina imani kama yangu. Sina imani kama yangu.
Ile ya kwako kwa sababu chama wewe mwanachama.
Ndio mimi mwanachama, lakini pale kuna fukunyu fukunyu pale haieleweki. Timu iko kwa wanachama, timu kwa TRA mimi nikatafute nini?
Kwa utarudi TRA.
Sasa bora tu nikae.
Kama huko hauna timu, umeshasema timu hujui, klabu hujui, utarudi TRA kwa ndo Tabora.
Nitakuwa nimekaa nachungulia tu. Kwani wewe siku hizi mimi unaniona naenda kiwanjani? Ukienda kiwanjani kuna mtu mmoja alikuwa akakaa jana anaangalia mechi ya Simba.
Ila una mapesa amerudi TRA kama wapi?
Na wenyewe hata walivyokuwa wa Mbeya wakapeleka pale pale ngaa, kashika shavu namna hii ngaa, kaambia bado.
Ile kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Ile papata dakika 30 na ngapi kuna mpira kupata.
Kwani goli si limepatikana dakika 37 sio 38 na kwenda kule. Ndio kigoli ngwa. Tena yule beki kafanya ujinga ujinga.
Ndio beki wake.
Lakini kila Simba wakienda hakuna hata mtu wa mwisho pale.
Ila wanasemaga mechi ya KMC na dhidi ya Simba waga nakuwa ni ngumu sana.
Uongo. Mechi ni kwa ngumu.
Eh?
Ngumu ufungwe huyu amfunge mwenzie.
Ndio, yani ni ngumu kwani mpaka unapata ushindi papato papato.
Nani sasa? Si, KMC tangu KMC kashinda kafungwa lini? Simba.
Na KMC hajawahi kumfunga.
Sasa ndio 1-2 ya wapi?
Ila 1-2 1, yaani anafungwa 2-1, 3-2, 3-1, 3-0.
Sasa KMC Dodoma Jiji ukatule na Mungu. Hata na Mungu ilikuwa inajitahidi. Na Mungu wale walikuwa na hata tena na Mbungo ile timu ya Mtwara ile Ndanda walikuwa wanajitahidi wale.
Na Mungu anawakazia pia. Mungu anakaza. Ile Ndanda. Ndanda FC.
Sasa wewe unaona mechi ngumu ni kati ya Simba na Mashujaa. Yaani kila anayemuotea mwenzie kamgonga.
Hata Kagera inakuwaga ngumu unajua.
Kagera mpaka ameshuka, sio kwa Simba tu, hata Yanga wenyewe.
Kagera Sugar anasema. Hadi Yanga alikuwa mara nyingi akienda pale kigoli hiki kimoja tu. Pacha.
Yanga walishapigana kule. Dakika 90 filipi file watu wa Jombo wakashuka kule.
Kwa hiyo utarudi TRA.
Ni haiwezekani kunipiga kila siku mnatufunga ngumi. Ngumi wewe wacha. Wewe wacha. Polisi sasa tu wanapiga mabomu tu watu wakakatisha kile kipindi.
Wakaingilia ndani. Wakapita zao, imeisha. Kwa hiyo mzee Saidi unarudi?
Hiyo inakumbuka Nyota Nyekundu na Yanga hiyo. Nyota Nyekundu naijua.
Sijui.
Hata hujaiona.
Sasa Nyekundu mzee Saidi sina miaka hiyo mbali kabisa.
Hata mimi nimewaona Nyota Nyekundu wanacheza na Yanga, wanacheza na Simba.
Sawa, wewe umeona. Wewe tunafanana, wewe umri wako tunafanana na nani?
Simba Yanga walikuwa kuna mchezaji mmoja wanamuita nani sijui yule. Alikuwa anawafunga kweli Yanga yule.
Wewe mchezaji wapi?
Wa Nyota Nyekundu.
Nyota Nyekundu.
Alikuwa maarufu sana yani. Alikuwa kila akiingia lazima awapopoe. Sasa siku hiyo bwana wakasema hata huyu haiwezekani. Kama Dua Saidi vile vile alikuwa anawafunga funga sana Yanga.
Dua Saidi.
Dua Saidi huyu wafunga funga sana Yanga.
Dua Saidi.
Siku ameenda Mwanza kucheza. Ndio wamesajiliwa kina nani, kina Bakari Malima. Bakari Malima akaambiwa nenda akamtie kisukusuku yule mpaka asiinuke yule. Sasa wanaambizana wenyewe kwa wenyewe. Kweli bwana, Bakari Malima akaenda akamweka kisukusuku cha nyuma.
Na kipindi ndo VAR hakuna.
Hamna VAR hata ile kisukusuku kuona kama yule kapigwa kisukusuku.
Wala TV yenyewe kwenda kung'aza pale hakuna.
Unaambiwa yule kaenda kuzindukia hospitali. Dua Saidi anauliza hapa niko wapi? Wakamwambia upo hospitali Mwanza.
Ifikaje?
Wapi? Nyamagana. Nimefika fikaje mimi hapo hospitali? Akila akijiangalia namna anabukta. Anarudi analala.
Akisikia kwa maumivu kwa mbali.
Mbona na maumivu, nimepigwa na nani? Nilivamiwa. Akamwambia ulikutana na jembe Ulaya akakuweka.
Kisha siku.
Mwisho wa siku kamka mwenyewe na bukta yake. Huyu bwana anataka kuniua. Nusu hela.
Nusu duniani.
Ndo nani na nani naye alikuwa na michezo hiyo hiyo. Huyu beki wa Azam huyu.
Upe.
Agrey Morris.
Agrey Mosi.
Alimpigaga huku kisukusuku hapo Taifa hapo. Huku anasema mimi sijui niko wapi. Sijui niko kaburini, sijui niko wapi.
Alafu anasema wao ndo kawaida yao sasa Azam ukijiona unacheza sana unapunguza kasi kidogo.
Mchezo Sasa kuna
Naona Skudu Makudulu ile ndio kiwango kilishia kwa sasa. Wana Skudu alikula chuma.
hata nani? Kwani alipotea kwa sababu gani?
Yao.
Yule mchezaji anayecheza sasa hivi yuko Mbeya Prison sijui. Ana rasta nyingi ambaye ndio alimuumiza nani?
Agrey.
Alimuumiza huyu golikipa wa Simba aliyoenda Azam, Manula.
Manula.
Wanamuita Yakubu.
Yakubu.
Yule Yakubu yule. Yule Yakubu yule alipewa mkasi yule na mabeki wa Azam, sijui alikuwa beki gani. Peleka hospitali, kila akinyanyuka narudi anakaa. Watu tayari. Akiwa Yanga unafahamu, unafahamu mchezo ni watu wanapiga buti.
Chuma kikatembea. Mimi Saidi sina mengi bwana.
Sasa mimi ndo nawaambia watu wa Simba. Yes, mmezoea kuniona mimi napiga kelele. Sasa siku mkija kuonyeshwa risiti msianze kupiga kelele. Tuanze kupiga kelele kabla risiti haijatoka.
Kitoka risiti
Ikitoka risiti sio timu yenu.
mwachie wenye timu.
Mwachieni wenye timu.
Bwana.
Na mtindo wa kununua jezi ndio mtaacha sijui. Sasa timu la watu unanunua jezi ya nini?
Sasa si bado wewe bado unaendelea unawekeza.
Umfaidishe mtu? Ah, sasa mimi si shabiki tu.
Shabiki sasa ndo mapenzi.
Ah, ya nini sasa?
Utaki?
Ah, ikinunuliwa timu ya mtu sio yako.
Unamnufaisha wewe huku?
Mtu mwingine. Hamna kitu. Yaani ifungwe isifungwe huna furaha.
Kwani kibaki huku
Ikibaki kwa wanachama ya kwetu.
unapata hela nayo.
Na mimi nasema kama kweli yule bwana anatudai, mimi nitahimiza Tanzania nzima tuchange 5,000 5,000 tulipe deni la yule bwana, na inawezekana
Ulipe deni. Kwa mashabiki au kwa wanachama?
kwa wanashabiki. Si tunaikomboa timu yetu. Wewe unafikiri bila serikali kuingilia kati ile timu mtaipata? Kila siku yule mtu anadai. Kila siku yani akiamka asubuhi, akilala, akienda tu kwenye media, dai mimi ya Simba timu yangu. Alafu alishawahi kusema unajua Simba nimenunua. Aliwahi kusema katika vyombo vya habari Simba mimi nimeinunua. Watu waambia unasemaje wewe? Simba nimeinunua. Watu tukapiga piga kelele ikazimika hiyo.
Ikazima.
Sasa tena kaanza. Sasa huyu aturudishie tu timu yetu. Iko siku kweli atakuja kusema sisi tumeinunua.
Nataka
Aliwahi kusema. Kwa hiyo hapa sisi tunarudia, turudishie tu timu yetu. Wala sitaki kutuweka weka lock up. Kazaliwa kaikuta. Yule kazaliwa mo kaikuta.
Ya ulisi.
Ya ulisi wa nani? Ile Simba haina ulisi. Yanga ndio anasema timu ile ya Simba ya ulisi. Mimi nakwambia wachenyantaji wale wanakwambia timu ya ulisi.
Huku hawa wapo.
I see. Wanakwambia dada akachukua wanawake.
Dada?
Kachukua ya wanawake.
Sasa Simba Queen.
Hata siku moja bwana Manara kasimama pale, yeye ndo mseleshaji uwanja wa Taifa pale. Anasemaje unajua? Karibu tajiri, na wewe unataka umtaje dadako akibaigwa? Akasema tayari. Akasema tayari.
Nataka yule dada yangu.
Yule dadangu nimesahau. Dada yako nini? Toka hapa bwana wewe, tupe timu yetu. Toka hapa bwana wewe, tupe timu yetu.
Bwana, si hatuna la ziada. Huyo ndo mzee Saidi anakwambia wana Simba ombeni risiti mapema mjue mko upande upi. Hilo ni wazo lake yeye na maoni yake yeye na maono aliyoyaona. Mimi sifahamu. Wewe kwenye comment tunasubiri comment yako. Cha kusisitiza, wewe Mwana Chapesa Media, endelea kutufuatilia, comment, like, pia unaweza ukashare na uendelee kutufuatilia kwenye social media zote. Tuko Instagram, TikTok, Facebook na andika tu Chapesa Media unapata habari za burudani. Sina la ziada, nyuma kamera ipo director Shiza anakuletea picha ngavu na kipindi kilichonyoka. Tukutane baadaye.